Niko sawa.
Tumekuwa kwa matanga ya Raila Amolo Odinga jana. Ukiangalia Nyanza, siasa ina shift.
Yeah.
Wewe kama mtu uko kwa serikali, uko kwa serikali kabisa, unaona umepiga shati kutoka chini mpaka juu.
Mbaya sana, niko ndani ya serikali mbaya sana.
Alafu tumeona pale speeches zimekuwa pale kadhaa. Inasemekana kuwa kuna wasaliti kwa ODM yafaa wafukuzwe. Wasaliti wenye wanasaliti, wamesaliti Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Inasemekana hivyo kulingana na watu wa serikali, wakina watu wa serikali wenye walikuwa wamesimama pale wakisema wakina Joe, wakina Gladys. Unapia kusema ndugu yangu?
So mimi kama engineer mimi nataka niseme hivi. Umejua sisi kama watu wa ODM na tuko ndani ya serikali. Kitu mimi nataka niambie Wajaluo wote kwanza nikianza kuongea. Hiyo ndio kitu ambayo nitaabudu kila siku. William Samoei Ruto 30 bila break. Kama hutaki uende Uganda. Mimi ndio Mjaluo ambaye nitasimama mstari wa mbele kwa support William Samoei Ruto. Hiyo ndio nikianza sasa yangu. William Ruto kwa mbele kwanza. Huyo ndio mtu ambaye baba ambaye tumebaki naye. Huyo peke yake. Huyo ndio Raila ambaye tumebaki nayo. Kama bado sisi Wajaluo tunaomboleza baba.
Unasema William Samoei Ruto ndio Raila amebaki naye.
Huyu ndio baba, huyu ndio Raila ambaye tumebaki nayo sasa hivi. Sasa hatuna Raila ingine. Kama sasa bado sasa hivi wazee Wajaluo hatujatupea ile kiongozi ambaye tutafuata kama Luo Kingpin, sasa hivi bado huyu mtu ambaye anatuongoza mpaka 2032 ni William Samoei Ruto. Hiyo ndio niko nayo. Sina maneno mingi. Hiyo William Samoei Ruto wewe ndio kingpin yetu kama Luo.
So Mr. Engineer, tukiendelea mbele, Mheshimiwa William Samoei Ruto jana amesema it's either 2027 ODM iform government ama ikuwe part of government, ikuwe ndani ya serikali.
Yeah. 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 Yeah.
Unapi kusema?
Si ndio ni ukweli? Lazima tuwe kwa serikali. ODM, my friend, niko na information. Ile new hata wewe utashangaa.
Yes.
William Ruto 2027 will contest with ODM party as a president candidate. Si UDA. Hii chama ya ODM iliundwa na William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga na Mudavadi. Na wote wako wapi? Kwa serikali. Sisi si wale wajinga hatuweza toka kwa serikali na wenye ODM ndio wako kwa serikali. William Samoei Ruto, UDA na ODM wataungana, tuweke pamoja, tuweke ODM UDA. Ucontest nayo 2027. Hiyo ndio kitu ambacho nataka nikwambie hapa. So wale wanafikiria sisi Wajaluo hatutakuwa nje ya serikali, hiyo ni yao. Kama unajua wewe ni Mjaluo unapiga unataka Wajaluo waende kurusha mawe, unataka kurusha. Wewe rusha tu. Lakini sisi hatutakubali urushe mawe ati Wajaluo wakusaidie kurusha mawe. Sisi tuko ndani ya serikali, my friend. So wale Wajaluo wanafikiria watakuwa nje ya serikali, bila tumekaa nayo my friend, tumekaa kwa nje ya serikali from 1962.
Kwa baridi.
Kwa baridi bwana. Bwana tulikuwa paka mimi ni kitambo nikibeba mkono mawe nikisalimia unafikiri nasalimia na mkono na mguu.
Na sai?
Sasa naona vile soft angalia.
Sasa mkono sasa ni soft.
Naona vile soft. Sasa ni soft hata kama mtu anafanya kwa ofisi na mimi unajua kali. So mimi nataka nikwambie hii serikali ni tamu bwana. Serikali hata kama huna kazi unasikia nywe. So mimi nataka niambie watu wale wanafikiria tutakuwa nje ya serikali, hao wanaota mchana. Baba alikufa kaliongea na William Samoei Ruto. Ukiona vitu Ruto aliongea jana, kuna vitu deep. Ruto alijua, Raila aliambia yeye, si hatujui.
Oh.
Raila si mjinga aongee na Ruto, alijua kifo yake atakuja kufanya nini. So hata hakuwa anataka Wajaluo kwa wapi?
Opposition.
Wa kwenye serikali. My friend, baba ndio huyu William Samoei Ruto. Hii ndio baba yangu sasa hivi. Mimi sina baba, huyu ndio baba yangu mama imenitolewa kwa mali nilikuwa nimekaa nikilia. Hata mimi karibu nifuate Raila Amolo Odinga. Lakini saa hii mtu ambaye amenitoa mahali naweza pumua nicheke ni huyu William Samoei Ruto.
Kwa hivyo unasema venye Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alienda, President William Ruto amewapanguza machozi.
Machozi ametupanguza machozi na bado anataka kupanguza mzuri, hata hajapanguza mzuri. Sasa hivi anapanguza mzuri. Ukisikia vile ameongea pale leo, tulikuwa na sherehe ya mashujaa pale Kitui. Umesikia? Umesikia aliongea pale kwa matanga. So wale wanafikiria sisi tutakuwa nje ya serikali, my friend. Sasa hii ndio Ruto sasa amepata Wajaluo fully. Fully. Kama Mjaluo hataki wa William Ruto, huyo si Mjaluo. Hiyo maybe ni Uganda ama kabila ingine. Lakini sisi kama Wajaluo pia, kama mimi nilizaliwa Luoland. Mamanga hakukuja nao kwa babangu. Nilizaliwa na babangu Mjaluo, mama ni Mjaluo. Mimi ni William Samoei Ruto. Unanielewa?
Kwa hivyo unasema wale, unamaanisha wale Wajaluo wenye wanajaribu kupinga serikali walikuja na mama, hivyo unamaanisha?
Walikuja na mama. Walikuja na mama. Hawajazaliwa na baba yao real. Wao walikuja na mama wanapiga serikali. Ukifuata pole pole, hao walikuja na mama yao.
So Mr. Engineer, tukiendelea mbele, Mr.
Eh?
Engineer,
Eh?
kuna press yenye Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alifanya, I think ilikuwa ni August ama September.
Yeah. Yeah.
Na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ilikuwa date 23 alisema alisema 2027 nani alisema nani aliwaambia 2027 hawatatoa president chama yake, chama ya ODM.
Yeah.
Ndugu yangu, una pia kusema na ukisema tinyewe Wajaluo mko kwa serikali na Raila Amolo Odinga mwenyewe alisema, ndugu yangu.
Nimekuelewa. Nimekuelewa hapo. Wacha nikwambie. Tuko na ODM, tuko na UDA, tuko na Ford Kenya, tuko na ANC.
Yes. Yes.
Unanielewa? Ukitaka kwenda kuwinda swara, eh? Si kila mtu anakuwa na umbwa yake. Swara ndio imetoka. Umbwa zote zinafanya nini? Zinafuata swara. Lakini utapata umbwa moja nimeshika swara. Unaona? Hiyo umbwa ni ya nani? Umbwa inaweza kuwa ya Ruto ama ya Raila. So tukisema hivi, Raila alikuwa anaongea because hatungeenda kubagain na William Samoei Ruto kama si hatuna candidate. Lazima pia tuweke meza, hii ndio hii, Raila ndio hii. Aya, Raila wewe utasimama, lakini mimi usiposimama mimi nitakupatia nini CSS ama saba. Si ati mdomo tu, ati hatunge support William Samoei Ruto na mdomo yetu. Tulikuwa na interest yetu pia kama sisi kama ODM. Yeah. Lakini baba wakati alienda maisha yake yaliweza kudidimia, aliambia William Samoei Ruto, mimi chama yangu ndio nimekuachia na Wajaluo wangu mfanye nini na watu wangu wa ODM mtenge mkae nao wazuri. Lakini William Samoei Ruto pia kuna roho safi kama pamba. Daktari mwenyewe. Baba wa taifa, rais. Haki ya Mungu, hii Kenya iko sawa bwana. Hii Kenya bwana. Hii Kenya. My friend, come next year January. Mimi sasa nitaanza kukimbia na gari hapa nikampenia William Samoei Ruto. Kama nitapata wewe unapinga William Samoei Ruto, hiyo matako nitakonga ngumi nyingine mpaka ifure ndio Kenya hii. Hii Kenya hii. Hii Kenya. William Ruto atapingwa. Mimi nataka nisue. My friend, nitapita na wewe. Nasikia mandugu zangu hapa Jacaranda wengine kama ndio mjukuu. Mwingine aliongea hapa jana hapa kwako anaitwa sijui wala leo anaitwa Oria. Kuna mgonjwa mwingine siku hizi amefanya kazi ya mkokoteni hapa anaitwa Songa Songa. Songa Songa siku hizi amekaa chokora pale chini kwa mtu. Haya, fuata mwingine sijui anaitwa sijui mara Nuru Okanga. Hii form 1. Eh? So mimi nataka niwaambie hao watu wote ile mtu analisa anajua sasa kwa katikati yao anaitwa Mjukuu na Oria. Hao watu nitaongea nao ni ile kitu ambayo inawasumbua, hawana kazi.
Pesa ndio wana.
Pesa ndio hawana. Lakini sasa yao wako sawa. Unaona? Mimi nitaongea na rais, nikae na Oria na mjukuu.
Waweke milioni mbili mbili.
Oria na mjukuu. Tuongee nao wapangwe hii serikali tuendeshe serikali. Hao ndio halisi wako na wakuja kwa serikali.
Wakuja kwa serikali.
Hao ndio halisi wako na akili.
Watoka kwa baridi.
Hao wengine ni umbwa, hakuna kitu wanajua.
Unasema shida ya mjukuu na Oria ni pesa.
Eh? Ni pesa, ni njaa.
Na serikali iko na pesa.
Serikali kwani pesa unaona ndege zinapita hapa leo. Hizi ni ndege zetu. Si nimehesabu leo ni kama 100. Imetoka Kitui hapo. Si Kitui hata tunataka tuelezane na mguu. Lakini serikali zimeona imetoka Kitui. Sasa kama mimi niko serikali naanza kukimbia na ndege, unaenda wapi? Si ndio hiyo ndio kazi watu nataka. Nataka mjukuu akimbie na ndege, mjukuu anataka mbunge. Mimi nataka MCA, Oria anataka senator. Shida ni nini? Kuja kwa serikali tutembee. Sasa hii Raila ameshaenda. Hata tulie namna gani Raila ameenda.
Na tukimalizia ndugu yangu, tumemwona Mheshimiwa Uhuru Kenyatta jana alikuwa kwa matanga, na the moment akishika microphone ana outshine President William Ruto. Alafu pia leo amekuwa kwa boma ya the late Raila Amolo Odinga. Unadhani kwa nini?
So, unajua wacha nikwambie, unaona mimi naambianga watu ni sasa
Yaani kwa watu wote wenye walikuja kuomboleza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Uhuru Kenyatta ndio amerudi leo kwa boma ya kwa kaburi ya Mheshimiwa Raila, the late Raila.
Uhuru ya Raila. Ya Raila. Ndio nakwambia, unaona ki politics sasa tuache politics ile ya tabia mbaya, ile politics ya ujinga. Politics is a dirty game. And politics there's no enemy. Politics inaweza kutusi leo lakini kupigia simu jioni, hey, leo nimekugonga mbaya sana. Lakini kesho tena unipige si? Lakini tunaongea nje ya tent. Hao watu wote ni marafiki. William Ruto rafiki ya Uhuru Kenyatta. Raila rafiki ya. So ikifika kwa familia wanafikianga wa ile Kenya ilianza kufanya nini? Ilianza kunini? Lakini Uhuru Kenyatta kitu ambacho ujue, Uhuru Kenyatta anakuanga na huruma, ni ile ni mkora. Akona huruma mingi, ni ile ni ukora. Unajua akisha fanya vile vitu zake hizo vitu anafanyanga, anaona ni kama sasa Bondo ndio anataka kwenda.
Vitu gani hizo ndugu yangu?
Hizo vitu nakunyoa kwa baba. Akishaona hivi anataka kurudi Bondo. Yaani kile kinaona bado hajamaliza. Aenda aomboleze because ile kudanganya alidanganya Raila Amolo Odinga 2022 lazima arudi kwa matanga mara mingi. Hata hajairudi, hata kesho atarudi. Baba amekufa bila Uhuru Kenyatta, Raila angekufa kama ni president juu ya Uhuru Kenyatta.
Hizo ni za ndani.
Very painful. Sasa anasikia uchungu, baba umekufa juu yangu.
So kwa hivyo unamaanisha Uhuru Kenyatta alimsaliti Raila Amolo Odinga?
Mbaya sana. So leo 2022. Bwana tulikuwa na President Uhuru Kenyatta. Tulikuwa na PS. Ule mkikuyu anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Kibicho.
Kibicho.
Tulikuwa na PS ile tumbo kubwa sana nataka president hii Matiang'i. Hii mtu mwoga anagonga mguu chini anakimbia kama chwara. Huyu. Huyu ndio alikuwa kwa serikali. Sasa hivi anajitolea anataka president. Hii Kenya kuna vituko kweli. Sasa mimi nataka nikwambie Uhuru Kenyatta alibetray Raila Amolo Odinga 2022. So hata ni hiyo ndio kitu ambayo inaumiza roho ya Uhuru Kenyatta. Kama Raila Amolo Odinga nilikusupport. Kama mimi ni president na nilikudanganya sikupea wewe president. Yule mtoto ndio president. Anaona mahali Raila amelala, anaweza nini? Anaweza mwamukia hata usiku amwambie ukweli unadanganya. So lazima abembeleze Raila alale pole pole.
Oh, kwa hivyo unamaanisha President Uhuru amerudi kwa grave ya Raila Amolo Odinga kumgombeleza.
Kama ako peke yake sasa waongee.
Kumgombeleza ongee kimwanaume kimwanaume.
Unaona, wacha nikwambie. Mimi kuku yangu alikufanga, lakini kuna kitu ilikuwa inasumbua kiroho. Unaona? Nikilala nafikiria. Because kuku yangu alikuwa mtu ambaye ni mtu ambaye anajulikana sana.
So Uhuru ni hivyo.
So wakati nilienda kuongea na mzee, nikilala ninaona ni vitu zangu nikafanyika vizuri. So Uhuru pia alienda kuongea because pale kulikuwa kelele sana. Na kwa nataka kuongea na Raila.
Kuongea na Raila.
Baba hivi na hivi, mwizi huyu anaongea nini? Kama kwa ngapi?
Wawili.
Sika kaburi ndio hii. Amesimama hapa. Sasa anafikia anaomba, anaongea na Raila, anaomba msamaha. Raila anasameanga wapi? Ile kudanganya Uhuru alitudanganya na Raila Amolo Odinga. Haki ya Mungu lazima aende aongee na wawili.
Shukran sana.
Thank you very much.